Na hizi bado hujazifua, hakikisha zinaisha haraka na zing'ae vizuri, si unanielewa?
Ah, sitaki bwana. Sindi. Hiyo inaitwa kula chuma hicho. Yaani nilikuwa nasikia maneno mtaani kwa watu, lakini leo nimejionea kwa macho. Yaani inaitwa macho macho. Macho tu macho.
Sasa ndugu yangu nitafanyaje? Ndio hivyo tena.
Sindi, yaani mimi siwezi kufuliwa akili kama wewe. Yaani kijijini watu wanatafuta pesa, unatafuta mabeseni na nguo ufue. Hiyo imekaaje hapo? Yaani kwa vitu ninavyoviona hapa. Yaani kesho hata nikisikia nitwa Mama Sindi, sishangai haki ya Mungu na hapa. Hii ni maajabu. Yaani mbona hizi habari kijiji kizima lazima ziwafikie. Labda sio mimi Pepe. Yaani Pepe na wapepelea. Sasa huko naenda kuwapepelea vizuri. Sindi pepelea, janga kupepelea huko.
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Maji niliyoweka hapa yameenda wapi tena? We wifi, umeyaona maji niliyoweka hapo?
Nimechukua nimempelekea mume wangu bafuni akaoge.
Kwani huwezi kuniambia kwanza? Nimetoka mbali kuchota hayo maji.
Mbona haya maji yameyachukua kawaida tu kama matumizi ya nyumbani.
Hivyo unajielewa kweli wewe?
Eti nimechukua hayo maji tu ya nyumbani ya matumizi.
Usijifanye hujui. Kila siku unachukua vitu vyangu bila ruhusa. Unaniona mimi wa kuchezewa eh?
Wifi, usianze ugomvi. Mimi nimechukua ya maji sio kwa nia mbaya, ni kwa ajili ya mume wangu.
Eti mume wako. Muone sura ilivyomshuka. Tangu umefika hapa unajiona wewe ndo mama mjengo, si ndio?
Kula dai kidunia enda kasi.
Aya, kinakuchekesha kipi? Au ndo ushaanza kuchanganikiwa mwenzetu?
Yaani shoga ndi shoga yangu tena jamani. Yaani bwana ningechanganyikiwa, lakini sio kwa hicho nilichokiona kwa macho yangu.
Wewe tena. Haya, nipe wabuyu mimi nimfaidi.
Yaani kiukweli hatua alofikia Sindi ni ya kuolewa, na hapa haki ya Mungu wala ni ya kuolewa. Yaani nimepita mazingira pale kwake. Kiukweli amenishangaza sana. Yaani nimemkuta tena nafua nguo za mke wake tena na za kwake. Yaani ghafla nimekaa pale, mke wake kaleta tena nguo nyingine. Bungutu la nguo limejaa. Sasa ampe kistaarabu kamtupia. Ai, nilishangaa. Nikasema dunia inaenda kasi ndugu yangu. Hapo sasa nayo ile libaba lilivyokuwa tunalijua tena. Limezubaa, eti napewa nguo na nanili na nafaa kusontwa eti nimetulia tu. Nikasema jamani, kidogo nikucheko.
We usiniambie. Kwa Sindi kafikia hatua hiyo?
Jamani, kama wanaume ndo tuko hivi, mbona mimi nitaacha kuoa? Uongo zambi, mimi naacha kuoa. Alafu kingine udugu.
Sijawahi kujiona mwenye nyumba. Nimefanya tu jambo la kawaida.
Hiyo kawaida unayosema wewe ni kawaida kwako, sio kwangu. Heshimu jasho la mtu.
Sasa nifanye nini? Nirudishe maji ambayo yamekwisha tumika?
Nakwambia tu, sitaki urudie tena kuchukua vitu vyangu bila ruhusa yangu. Tutakuja kugombana, utaniona mimi mbaya.
Na wewe ujifunze kuongea kwa heshima. Mimi ni wifi yako na sio adui yako. Umenielewa?
Unazungumzia heshima? Heshima hiyo heshima gani? Heshima huwezi kuipata bila matendo yako mazuri. Sijui unanielewa?
Kunaendelea kitu gani? Mbona sikia mnapiga mikelele?
Kaka, mwelekeze mkeo.
Alafu Mboni.
Nishakupatia burudani. Kwa hiyo huko nakwenda, yoyote utakayokutana naye, tafadhali mpitishie burudani hii naye atazame. I enjoy life. I enjoy mazingira. Na mimi ona hapa mguu wangu nikiutoa hapa kusambaza. Yaani sikagi na kitu, yaani nikana kitu. Kolomeo ninawasha, nasikia kuwashwa washwa ni mwili mzima. Umeona hapa? Yaani hapa nimepata hueni. Maana kidogo litoboke. Tunajua mimi ndugu wako. Kwa hiyo hapa kuna mtu enda kumpelekezi taarifa, tukazichambue tukazikemezane. Na wewe huko nakoenda, chonde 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 usiniangushe.
Mimi nikasambaza. Wewe ndio uende ukasambaze, mimi mambo ya umbea mwenzangu mimi sipo. Ukija kustukiwa na yule mwanamke wake ninavyomjua, atakuja kukuwashia na moto na wewe.
Sasa Dodo, unajua kazi yetu tunazozifanya hizi. Maana waambia wengi. Unajua kazi yetu tunazozifanya hizi. Naona tumbo huko linaanza kukatakata. Kuna hata kambilingo kana nikajalome hapa. Nikapoze.
Wewe tena ushaanza. Mimi sina. Au unaenda kuwapelekea umbea, waambie ukuje na kitu ule. Maana mimi hapa mweupe sina kitu.
Wewe na utaniwi. Haya kwangu ndo hayo. Ila ninachokuomba, Mungu tikisie kwanza bega. Ila ninachokuomba, naomba ukifika huko wasambazie tena uongeze chumvi mradi izidi kunoga. Mwaka watatukoma.
Bwana yeye mnenda.
Kiukweli naumia sana Shemu kwa hicho alichonifanyia Gaza. Shemu, jaribu kuongea naye, labda atakuelewa. Mimi siwezi kuilea hii mimba peke yangu.
Basi sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Mimi nitajitahidi kuzungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa shemeji yangu. Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu.
Nitashukuru sana shemeji kama utazungumza naye. Kiukweli nampenda sana Gaza.
Wewe, naomba unisikilize kwa umakini. Ulijiona umeshinda kwa sababu kaka alikuwepo.
Mboni, sijashinda wala sijashindwa. Mimi mbona naendelea shughuli zangu kama kawaida.
Basi nisikilize kwa umakini. Wewe haustahili kuishi na kaka yangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Ni kwa sababu kaka yangu ana mwanamke mwingine anayeitwa Hawa. Tena huyo Hawa ndiye anayemfaa.
Natambua sana Shem, natambua sana ni kiasi gani unampenda, ila nikuondoe hofu. Gaza ni wako na atabaki kuwa wako siku zote.
Hauendani na kakaangu. Kwanza wewe umemzidi umri kakaangu. Hawa ndiye anaendana naye, wewe ni mshangazi.
Kama ndivyo unavyoona wewe hapo. Sawa.
Sio ninavyoamini mimi, ndivyo ilivyo. Hawa ana heshima, kwanza anamtunza kakaangu.
Sihitaji kubishana nawe Mboni. Kwanza wewe ni mtoto mdogo na kila mtu ana maoni yake.
Yaani wewe unaongea kawaida, unafikiri nakutania. Hicho ninachokiongea ipo siku utakiona.
Muda ndio jibu sahihi. Wacha tuone kitakachotokea.
Wewe endelea tu kujifariji.
Mboni, Mungu ndiye anayejua mema ya mtu, na mimi nasubiri neema yangu ije.
Gaza, nimekuita hapa, kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako.
Kinyanya, mbona kama unanitisha? Ni kitu gani hicho?
Ni kitu cha kawaida. Kwanza nitaka kufahamu Hawa unampenda au haumpendi?
Kwa nini unaniuliza?
Na maana yangu kukuuliza hivyo, unampenda au haumpendi?
Yaani kusema ukweli wa Mungu, ni kweli Hawa mimi nampenda.
Vizuri. Haya, kama unampenda, kwa nini umekuja na mwanamke mwingine tena kutoka mjini?
Wangu umechoka, nilivumilia kwa mapenzi.
Nisikilize Kinyanya, kwa sasa sina majibu sahihi ya kuhusiana na swala hilo, lakini hata kama ingekuwa ni wewe ungefanya kama nilivyofanya mimi, kwa sababu ilitokea tu na nilikuwa sina jambo lingine la kufanya zaidi ya kukaa na yule mwanamke.
Hawa na mimba, nadhani hata wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Sasa utafanya kitu gani ili mambo yake yawe sawa? Kwa sababu anapitia mambo magumu sana.
Kwa sasa sijawa na majibu kamili kuhusiana na swala hilo. Kichwa changu bado kina mambo mengi, kichwa changu bado kinauma, sijapata jibu la moja kwa moja, lakini muda si mrefu nitaenda kukamilisha swala hilo, wala wewe usijali.
Basi sawa, nakuomba usitumie muda mrefu sana kupata majibu ya maswali yako, maana Hawa unaweza hata ukamkosa.
Mwanaume wewe. Unataka kufanya nini?
Nataka nipike mke wangu. Si unajua muda ushafika.
Aliyekutuma ni nani? Utoke ndani uje kupika.
Mke wangu, nimeamua kujiongeza mwenyewe nije nipike.
Sasa mimi sitaki upike. Njoo ndani, kuna kazi nataka nikupe.
Mke wangu, lakini mimi nasikia njaa. Nilikuwa nakuomba tu kidogo niruhusu kwanza nipike. Nikishamaliza kula nitakuja kufanya hiyo kazi yako.
Mimi nasikia njaa. Hii ni amri, sio ombi. Ndani.
Odi. Wenyewe.
Karibu nakuja. Shemela. Sema Shemela, leo kama neema hivi imekuja nyumbani kwangu asubuhi asubuhi. Ngoja nikuchukulie kitu.
Hapana, hakuna haja.
Malaika kweli usimame, lakini hamna shida. Mera naona umepoa umewaka. Yaani na baridi la huko kijijini lakini bado una glow shemeji yangu. Karibu shemeji.
Asante shemu. Vipi? Kwani nimekusumbua?
Hamna. Na vipi mbona naye upo peke yako? Mchizi umemwacha wapi tena?
Kiukweli aliniaga lakini hakuniambia naelekea wapi.
Kuna jipya gani?
Samahani shemu. Ila kuna kitu nahitaji kutambua kuhusu rafiki yako Gaza.
Mbona unanitisha tena shemu? Ni kitu gani hicho?
Changamka, changamka. Nataka jibu hili moja. Yaani jibu hii. Changamka eh.
Mke wangu, hii sasa imezidi kuwa adhabu. Naomba unisamehe, utakuja kuniua mke wangu.
Utakufa kweli kama usiponipa jibu. Yaani mimi nataka jibu langu moja tu. Tushamalizana mimi na wewe. Changamka. Yaani leo utanipa jibu. Yaani kama usiponipa jibu, leo hili jua kali nakushia hapa hapa. Yaani leo utapiga push up mpaka ujue. Kwanza hapo mwenzio mtoto wangu ndo anaona raha. Hujui tu. Yaani ninavyofurahia mwenyewe. Ninavyojisikia lele lele. Changamka. Changamka.
Nahitaji uniambie kuhusu rafiki yako. Hivi ni kweli ana mwanamke hapa kijijini anaitwa Hawa?
Kiukweli shemu, mimi sijui chochote kuhusu hayo mambo unayoniambia. Kwanza wewe ndo mtu wa kwanza unaniambia. Mimi sijui lolote kabisa. Yaani nakwambia tu ule ukweli wa Mungu. Wewe kwanza hizo taarifa kakupa nani wewe?
Haya maneno kaniambia wifi yangu Mboni. Na kaniambia huyo mwanamke yupo hapa kwa kijijini. Lakini kwa kuwa umeniambia ufahamu, ngoja mimi niende. Lakini nikija kutambua kuwa na mwanamke, mimi nitajua cha kufanya. Kwa heri.
Shemeji, subiri basi. Mbona hai hai hivyo? Hata kama hujaaga, twende ndani hata ukapate kidogo. Nimeandaa zangu maboga pale na chai ya maziwa na mboga za majani. Twende ukapate kidogo.
Kiukweli hapana. Kingine nimetoka kule sijaaga.
So anaweza akanikuta sipo ikaingia gaza.
Basi sawa, karibu. Alafu yule mtoto mboni yule, mbona hana kaba yule? Kifua anacho lakini anashindwa kuhifadhi mambo. Anashindwa kumstiri kaka yake. Sasa hapa kashaleta gharika. Ili hapa kaba ni jahazi, ili kweli jahazi ili fata upepo huko huko litakapopelekwa huko huko. Lakini mi yangu macho tu.
Mke wangu, mke wangu, nisikize nikwambie. Mimi sio kwamba nakataa bure tu kuuza nyumba. Tukiuza hiyo nyumba mtoto atakuwa ndio ulisi wake, atakuja kulisi nini tukiuza hiyo nyumba mke wangu?
Mke wangu, kumbuka hiki kibanda ndio ulisi wa mtoto wetu. Atakuja kulisi hizo hizo akili zako. Wewe ulilisi nini kwa babako? Umelisi akili na yeye atakuja kulisi hizo hizo akili zako. Mimi ninachotaka hapa tuuze nyumba tukapange. Haya, changamka.
Mke wangu, kwa hili niko lazima nipige hata 18.
Angalia mbele. Mpige fimbo.
Changamka. Nyumba unauza uzi?